Fresh kabisa.
Kwa majina kwanza kabisa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Jabal.
Bwana Abdul, bila shaka shabiki wa Mwananchi au wanasema ndani kondoo kumbe nje chui.
Hapana, ni shabiki kabisa kindakindaki. Naenda hadi uwanjani kuangalia michi zangu.
South vipi? Mbona hujaenda?
South sijaenda kutokana na mipango.
Serikali lakini imegharimia kila kitu.
Kweli serikali imegharamia, ila kuna wanachama wale hai wa kila siku yani ambao wanaenda.
Wewe mwanachama ambaye si hai kumbe.
Ni hai, lakini kuna wale ambao wapo kipaumbele kwenye matawi. Ndio walipo kipaumbele ndio wameenda South Africa.
Leo mnakwenda kucheza mchezo wenu wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua robo finali dhidi ya Mamelodi, mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo wa kwanza ulichezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo ambayo mlipata si rafiki kwenu kwa asilimia kubwa. Pengine kwanza kabisa unatazamia mchezo huu kwa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mmoja ana nafasi. Mechi ya kwanza tumecheza Benjamin Mkapa, lakini matokeo yalikuwa ni bila bila. Kwa kwamba leo hii leo saa 3 nikipata goli moja na yake akipata goli moja mimi nafuzu. Nikipata goli moja na yake akipata goli moja matokeo 1-1 nimefuzu. Suluhu ya magoli.
Lakini inaonekana kama Mamelodi ni timu tishio sana ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Wewe uogope?
Ni kweli Mamelodi ni timu tishio, lakini kuna watu wamepata matokeo pale pale. Pata matokeo ya suluhu ya 2-2 ilikuwa na Wydad na kama sikumbuki. Walipita Wydad, Mamelodi wakabaki hatua inayofuata waliingia nusu kama sikosei. Kwa sisi wenyewe tuna nafasi kubwa, ndio maana tunajiamini.
Kuna taarifa ambazo zilitoka kukosekana kwa baadhi ya nyota wenu muhimu kwa sasa, lakini pia hapo jana tuliweza kuona video ambayo ikimuonyesha Yao Kouassi Attohoula akiwa nje hajafanya mazoezi pamoja na wenzake, ila Pacome alionekana amefanya mazoezi lakini peke yake. Ni kwamba kana kwamba hali zao si shwari bado. Endapo sasa ikatokea wachezaji hao wakakosekana katika mchezo wa leo, kipi mwalimu Gamondi akifanye, na pengine inaweza ikawa athari kubwa kwa upande wenu?
Athari ipo, ila kwa mujibu wa Mwalimu Gamondi anasema katika wachezaji majeruhi yake kuna mmoja anaweza akampata. Sasa sijajua yupi, kama kati ya Pacome ama Khalid Aucho, kati ya wawili hao. Ila kwa Attohoula kweli sijamuona hata mazoezini akijumuika na wenzake. Ila naamini athari inaweza kutokea kama tutawakosa wote. Lakini bado naiamini timu yangu, walivyopambana taifa ndio watakavyopambana South Africa.
Inaonekana eneo la ushambuliaji forward pale kwa upande wenu ni butu. Sasa mechi ya kwanza mlionekana kama mmepaki basi. Leo hii ukapata nafasi ya kupanga kikosi ambacho naamini kitakuwa cha maangamizi dhidi ya Mamelodi. Nataka unipangie hapa kuanzia golini mpaka mbele.
Kikosi sijajua mpaka sasa hivi kwa sababu wale majeruhi kama kuna mmoja anaweza tukampata, ila hakitakuwa na mabadiliko sana.
Ni kile kile.
Hakitobadilika sana kwa sababu kama majeruhi wataendelea kuwa ni wale wale, kikosi naamini hakitobadilika kwa sababu wachezaji waliocheza taifa ndio watakaoenda kucheza South Africa wao. Kama wale majeruhi hawatorudi. Kama atakuwa mmoja wapo amerudi kinaweza kubadilika kidogo.
Nafasi ya mtani wako ya kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya leo unaiona?
Nafasi ni finyu kwa sababu amepoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Nafasi itakuwa ni finyu kidogo. Japokuwa game ni 50-50, naweza kusema yote, kama aliweza kushinda nyumbani ugenini Al Ahly anaweza kafungwa nyumbani, lakini bado mtani asijipe kipaumbele sana kwa sababu alishafungwa nyumbani, alishapoteza.
Kwa hiyo nafasi ya mtani wako uioni kwa namna yote?
Sioni kwa asilimia kubwa sana kwa sababu wapo ugenini. Wapo.
Kwani kipi ambacho kiliwaangusha kwenye mchezo wa kwanza? Na nini ambacho unaweza kukifanya?
Hawajiamini sana, walijiamini sana kwamba Al Ahly wanawaweza, ndio matokeo yakaenda 1-0 tena wamefungwa. Ndio hivyo, kwa sababu wale wameshaondoka na mtaji, wana mtaji na wakishafika hatua hii ya robo finali nusu wanakuwa ni hatari zaidi. Kwa mtani sioni kama ana nafasi ya kusonga mbele.
Kiujumla sasa ni timu ipi kutokea Tanzania ambayo unaipa nafasi kubwa ya kusonga mbele katika hatua ya nusu finali?
Kiufupi iko wazi, Yanga Afrika mimi naweza kupa kipaumbele cha kwanza Yanga Afrika. Ya pili kama itakosea Yanga Afrika kufanya makosa ndio nitaipa nafasi Simba, lakini kipaumbele cha kwanza ni Yanga Afrika. Hamna timu nyingine kwa sababu ina mtaji tayari. Wametoka nyumbani bila bila, kwa hiyo wakienda ugenini wakipata kutikisa wavu na wageni wakipata goli moja tumefuzu. Ama
Ni uwanja mgumu, na leo Themba Zwane mmoja kati ya wachezaji wa hatari anarudi.
Kikosi chao ambaye alikosekana ni Themba Zwane. Sijajua leo kama kuna mwingine tena, lakini Themba Zwane alikosekana mechi ya kwanza. Kwa kama atakuwepo, hao wengine tulishacheza nao, tunajua ubora wao na udhaifu wao. Kwa hiyo naamini kabisa nitapata matokeo.
Ikatokea timu ya Yanga, timu yako ikatolewa, kuna deni lolote kwa mwalimu Gamondi?
Deni ana Mwalimu Gamondi kwa sababu
Hajawafikisha lakini nchi ahadi.
malengo ilikuwa ni kufika makundi, lakini mwisho wa siku tumevuka makundi, tumecheza robo, mechi ya kwanza tumetoka suluhu, na kama mechi ya pili tukipata matokeo atakuwa amevuka malengo, ila malengo ni kucheza makundi. Hatua yetu tumeivuka makundi, tumeingia robo, tumefika hatua nzuri.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Bwana Hamisi ni shabiki wa timu gani? Ile hali the way unavyoongea tu kama anaanza kupata picha.
Mimi shabiki wa Mwananchi mzee.
Wewe shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga kabisa.
Timu yako imesafiri sasa hivi tunavyoongea iko South Africa kwa ajili ya kucheza mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwanza kabisa una matumaini na timu yako?
Matumaini yapo she. Matumaini yapo. Kwa sababu
Matumaini una ndugu yangu.
kuna ukakasi kidogo she. Kuna
Kwa nini sasa kuna ukakasi na kati siku ya leo tumeambiwa huenda wachezaji wenu ambao walikosekana watarudi?
wachezaji watarudi lakini hawana uhakika wa kucheza. Kwa hiyo yani hata mchezaji ambaye anategemea kama anaweza akacheza labda Pacome.
Pacome Zouzoua. Kwa nini unavyofikiria ukiutazama mchezo wa leo ugumu uko wapi?
Anaweza akacheza kwa leo. Ugumu pale jamaa akiwa nyumbani ni wabaya. Kwanza waga hawafungwagi pale nyumbani kwao.
Walifungwa na Wydad lakini.
Hawajafunga wamepata sare she.
Okay.
Hata sare ya 2-2. Kwa hiyo kile pekee ambacho Yanga anaweza akafanya, labda pambana aweze kupata sare, lakini sio ushindi.
Kwa nini na wakati timu yako mashabiki wa Yanga nimetoka kuzungumza nao hapa wanasema huenda mechi hii sasa mara baada ya kurejea kwa Khalid Aucho, Pacome pamoja na yao Mamelodi anakwenda kung'oka pale.
Kung'oka inawezekana kwa sababu matokeo ya mpira, kwa sababu na imani Yanga hatudo defense sana kwa siku ya leo. Tutacheza kupata goli la mapema kabla kipindi cha kwanza likipatikana goli, na hizi kipindi cha pili mtu atazuia. Kama matokeo atakuwa sare ama ushindi wa 1-0, yaani imani imeshaita itakuwa 1-1.
Unaonekana ni mtu wa boli kisawasawa, mtu wa boli kweli. Pengine kitu gani sasa Mwalimu Gamondi akakifanya kwenye mchezo huu wa pili?
Kile ambacho anaweza kukifanya wale jamaa bana wale mpira wao wanaocheza ni mpira fulani, wanapenda kumiliki sana mpira. Na tucheze kama tulivyocheza hapa nyumbani. Na sasa hivi kama tukipata mtu kama Pacome pale mbele, na magoli yatapatikana.
Kwani mchezo wa kwanza kitu gani kiliwafelisha?
Tulikosa mtu wa kumaliza she. Yaani mtu wa kumaliza, mtu wa kutafuta goli la ushindi. Kwa sababu nafasi zimepatikana, lakini ukiangalia mwisho wa siku ndio kama
Ambaye ni namba 9 sasa.
au namba 9 si ndio wale kina Msonda na kina Mzize, lakini mwisho wa
Kwani leo kuna mtu atabadilika ataingia tena?
yaani kuna viungo ambao wakiwepo pale mbele pale. Unajua kabisa hapa ni lazima goli linapatikana. Kwa sababu Kimangaya Aziza alikuwa anacheza, Max alirudi chini kabisa, kwa ile combination ya pale juu ilikosekana, ile timu haikuconnect vizuri pale mbele.
Kwa uzoefu wako na ufuatiliaji wako wa mechi za Mamelodi inaonekana ni nyingi sana umeziangalia. Pengine Mamelodi wako bora sana eneo gani?
Mamelodi mimi nadhani ni wazuri sana kuanzia katikati kwenda mbele kule, lakini kwa huku nyuma huku ikiwatia pressure wanafungika. Ikiwatia pressure wanafungika.
Mtani wako Simba yupo Misri kule.
Shughuli yake imeisha.
Shughuli yake imeisha vipi tena?
Shughuli yake imeishia hapa.
Kwa nini na kati wanasema kwamba wao wamecheza na Al Ahly mara nyingi kwa kipindi hiki cha karibuni na mechi ya mwisho ya FL waliweza kupata matokeo ya sare?
Sasa nafikiri anapata sare tena leo. Pale Simba ukiangalia Simba ile pale.
Hebu tuambie.
Ni mtu gani anaweza kufunga goli kwenye mechi ya leo?
Kuna Fred pale.
Fred amfunge nani?
Kuna Jobe.
Amfunge nani?
Kuna
Amfunge nani? Amfunge nani Fred? Yaani kwa timu kwa mechi ya leo? Mtu ambaye anaweza kabeba matumaini ya nchi, akaiokoa nchi kidogo ni Yanga, lakini sio Simba.
Kwa namna yote yani wewe huoni Simba ikifanya vizuri.
Na kama Simba akipambana anaweza kupata sare ya 1-1 akafungwa goli 2-0. Yaani akipambana sana, akisema mimi nakujilipua moja kwa moja. Anaweza kupata goli lakini hawezi kumaliza na ushindi wa hilo goli. Lazima atachoma wale jamaa, Simba atatoka kwa aggregate ya 2-1. Kwa Simba shughuli iliishia hapa.
Sasa ikatokea timu yako ya Yanga ikatolewa katika hatua hii, una deni lolote kwa Mwalimu Gamondi?
Timu kwanza, timu kama nzima mpaka kocha mpaka sasa hivi hatuidai. Si malengo yetu yashakamilika mpaka sasa hivi ni kama nyongeza tu, anatupa bonus ya vitu vingine.
Ambavyo pengine hamkuvitarajia.
Hatukuvitarajia.
Vitu gani?
Si malengo yetu tuishie tu makundi. Tushafika. Kwa hiyo malengo yetu yashakamilika. Kwa sasa hivi tunataka hii timu ya msimu ujao tuweze kufanya vizuri zaidi.
Msimu ujao. Ila kwa msimu huu malengo yetu tayari. Kwa hiyo ikitokea kama Yanga kiingia nusu, itakuwa ni bonus nyingine kubwa kwa kocha. Ikiwezekana kocha yani apewe maua yake kabisa.
Kwa tafsiri hiyo pengine endapo timu za Tanzania zikatoka zote mbili, nyie ndio mtakuwa mmefanikiwa kushinda wenzenu.
Simba wana deni.
Lipi?
Simba walituahidi kabisa wanasajili kwa ajili ya nusu finali. Wanasajili kwa ajili ya nusu finali. Na injinia kasimama kasema anasajili kwa ajili ya timu ingia hatua ya makundi. Kwa hiyo timu ishaingia makundi, tumefika mpaka robo kwa mara ya kwanza, ni jambo kubwa kwa Yanga. Ila kwa Simba bana anatutia aibu. Simba wapambane, watimize malengo waliotuahidi. Wanasajili kwa ajili ya nusu finali, watutimizie malengo waliotuahidi. Waliowaahidi mashabiki wao, sio sisi. Mashabiki wao wa Simba. Lakini kwa sisi malengo yetu yashakamilika, timu yetu hatuidai. Kikubwa tu pale tujiandae na msimu mpya.
Mjiandae na bado hamjatoka.
Shehe kule, yani unajua ukiangalia Yanga na Mamelodi. Yanga na asilimia kama 30 tu za kufuzu. Ila 70 anazo Mamelodi.
Yanga na asilimia 30.
30 za kwenda nusu finali, 70 anazo Mamelodi. Kwa ni maajabu ya mpira yatokee, wale jamaa wajichanganye hivyo, tumepata goli tu.
Kwa hiyo ili mfuzu Mamelodi wajichanganye.
Yaani ndio hivyo maajabu ya mpira.
Wasipojichanganya
Ni ngumu sana shehe.
ndio bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.